Kwa majina naitwa Pastor Mutie Ndole kuma Mbooni, niko na kanisa hapa Rongai, na leo tumekuja na washirika tuweze kuambia watu ukweli. Kinganda umbaga, kinaga ubaga, ile bangi ilipatikana katika kanisa yangu
Ni kinagabaga.
Kinagabaga, niweze kuambia kinagabaga, ile bangi ambayo polisi walipata katika kanisa yangu sio yangu, na ni kuharibia kanisa yangu ya Tax Evasion Ministries jina.
Kinagabaga.
Niko na kanisa pande mbalimbali za Kenya, na mkiangalia washirika hapa hakuna mtu anakaa kuvuta bangi.
Hakuna, hakuna.
Sikatai kanisa ni ya the Most High, si kumaanisha ati watu wa bangi ndio wanakuja ndio wakuwe high. Kusema ukweli, mbuzi zikipotea zitafutwe. Mbona zinatafutwa kwa kanisa?
Walikuwa wanadhani kwa sababu kondoo wanakuaga huko sasa nini. Lakini you know it is very magical personally because mimi ndio caretaker wa hiyo kanisa.
Caretaker wa kanisa ndio huyu, tumeleta kila mtu.
Yeah.
Huyu ni Asha na huyu ni Asha.
Yeah. Yes.
Sisi tunamtumikia pale kila mtu, mnaharibia kanisa jina.
Yes.
Bangi, kusema ukweli, hata kama ni kuvuta vijana wadogo wakuja kanisa, naweza wavuta na bangi
Sisi huku mchungaji anakuaga anadili na kondoo. Mbuzi walikuwa wanakuja kuangalia ya nini.
ya.
Unaona sasa? It is very amazing because now hata kama juu hiyo wakati wakikuja hata hawana adabu.
Ya. Ya.
Mimi nilisikia tu bang kidogo kidogo, nasikia ati kuna bang huko. Vile walifungua hiyo mlango na sauti, hata mimi nilishtuka. It was very magical. I wish ungeona.
Huyu ni caretaker wa kanisa yetu kwa miaka mingi sana, 18.
Yes. Yes. Miaka 18. Yes.
Hakuna bangi ilipatikana pale, na nimerudia tena, wacheni kuchafulia kanisa heshima.
Yeah. Exactly.
Bangi mlisoma kwa vyombo vya habari ilipatikana kanisa yangu. Kusema ukweli, hata kama ni sisi tunavuta, polisi inawahusu nini?
It is very bad.
Wajackoyah alikuwa very clear na akasema hii itafanya maendeleo. Kwa hivyo mimi kama Pastor Mutie Ndole kuma Mbooni na wakashifu hao watu
Na ndio hata mimi ninasema hawa wawili hawa ni maasha. Sasa unataka kuniambia ati walikuja wakapatikana na bagi? Asha we, asha, asha.
ati asha, hapana,
Bagi hata
Hapana.
haiwezi.
hatujui ni nini. Bagi
Yes,
Exactly.
hatujui ni nini.
Exactly.
Bagi ni nini? Wewe unajua bagi?
tell them.
Mimi sijui bagi, mimi sijui bagi.
Ya ya
It is very bad.
Na bagi hatuijui.
ya,
Kwa nini mnatuwekelea maneno?
Wacha kukasirika, wacha kukasirika.
wacha kukasi, wacha
Nimekasirika mimi, sijui bagi.
Wacha kukasirika, wacha kukasirika.
ambia Asha anyamaze kidogo.
It is very bad. It is very bad.
So we want to condemn the actions. Munakuja munavuja kanisa mlango, munaingia kutafuta bangi, alafu munapata bangi. Mimi niko na maadui wengi sana, tafuteni kitu ya kuniwekelea bwana. Yes, kwa sababu Pastor Mutie Ndole ako na rasta, mnafikiria ati anavuta bangi. 26 sacks of bangi.
Hiyo ni baya sana.
Mnajua ni kutoka hapa hadi wapi?
Sisi tunataka kusema na tunataka kukashifu wale wote ambao walikuja wakaanza kutuambia ati kuna maneno kwa kanisa yetu. Mnataka kutuharibia.
Ya.
Mimi personally already mmeniharibia kazi. Kwa sababu bila hiyo kanisa hatuwezi kuwa na kazi. Na mimi nataka niambie hata huyu mchungaji. Ndio anavuta, hebu nisaidie ile kiberiti yako nionyeshe. Ndio anavutaka bagi. Lakini hiyo bagi ambayo ilikuwa kwa kanisa haikuwa yake.
Wewe
Hiyo I can say that clear.
wewe unaharibu wewe.
Kwa sababu haikuwa yake.
Unaharibu.
Sinataka kusema haikuwa yako, ndio hiyo, ndio hiyo.
Unaharibu. Hebu nipatie hizi testicles zangu ndizo naonaga nazo Biblia mzuri. Hatukuwa tuchome. Yes.
Hazikuwa zake. So ile kitu mimi nataka kusema, serikali ichunguze vizuri. Ichunguze vizuri vile mambo inaenda.
Pastor hawezi vuta bangi.
Haiwezi vuta bagi.
Mzee hawezi vuta bangi.
Na tuko na uhakika gani kama sio makarau alikuja na bangi waharibia hii kanisa yetu jina?
Exactly.
Tuko na uhakika gani?
Exactly.
Lakini kusema ukweli, hata washirika wangu na waon.
It is very amazing.
Unajua hata kama hauna sadaka ya kukuja kanisani, wacha kukuja na bangi kanisa ati tuuze ndio tupate sadaka.
Exactly.
Kuja na kuku, kuja na miwa, kuja na mzee ama bibi yako tutauza.
Exactly. Ndio. Yes.
Lakini bangi
Bangi si kitu mzuri.
sasa polisi wamechukua almost 86 worth million of bangi. Tu hizo pesa tutarecover aje?
Kwa sababu sasa kuna ile huku tunaitaga mataha.
Ya.
Mataha sasa ni ile inakujaga, mtu anakuja na ile kitu amevuna kwake.
Ya.
Sasa kwani mtu akileta hiyo na ile kitu amevuna kwake kuna ubaya gani? Kuna watu hata wanaletaga paka, kuna wengine wanaletaga ubwa.
Economy ni mbaya. Ya.
We have a lot of beaches there. Yeah.
Ya.
Ubwa ni mingi sana huko.
Wengine wanaleta.
Yes.
Yes.
Wengine yani pale ni kuuza.
Kwanza saa hizi vile kunanyesha wanakuja na hadi na hizo wamesema zikuwa we zinanyeshewa.
We heshimuni madhabahu. So I'm giving 24 hours kwa wale waandishi wa habari, muoffer apology. Kama sio hivyo, we will be high together. Tutakuwa high pamoja. Yeah.
Yes.
Caretaker amesema pale kanisa ilikuwa hakuna bangi ilikuwa pale.
Yes. Hakukuwa.
Mbona mtuharibie jina bwana?
Yes. Hata kama ilikuwa haikuwa yake.
Hmm? Tuko na usher warembo kama hawa, alafu munafanya nasikia nimekauka nyuma, nimekauka kibuyu.
Yes. Yes.
Saa hii nasikia nikiwa na utapiamlo.
Vibaya.
Acheni.
Hii mnadhani ni kitabu, hii ni kwa Shiako.
Thank you. Thank you.
Amekuwa hakuli vizuri.
Yeah.
Kwa Shiako hii.
Thank you.
Na muache kutuharibia jina tafadhali.
Yes. Asante sana.
Yes.
Thank you very much.
We are not happy.
Yeah.
Hebu nisaidie kiberiti yako.
Wewe na wewe juu acha bana, wewe tunaona wewe si unaona wewe si
Tumalize hii, tumemalizana na
Hapana, hapana.
kupatia wewe. Wewe unasikia tuna offer hapo
Nisaidie kiberiti yako.
No, tunaomba apology.
umekata. Wewe unasikia tuna offer apology alafu na nini? Twendeni.
Hakuna, twendeni.
Kanyoki kaliisha.
Kanyoki kalisha twende. That is bad.
Leo tunachapa.
Very bad.